Mr. Speaker.
Mswada huu wa maadili uliibua cheche za maneno baina ya wabunge, upande wa serikali ukipinga kwamba hakuna nia ya kuupunguza makali.
We are not creating a leadership of saints. We are creating a leadership of reasonable people who can respond to the needs of society, Mr. Speaker.
To my own mind, that is a reasonable provision, giving us the muscle that we need to be able to stop individuals who have contravened the law and therefore who ought not to be permitted to assume public office.
Nao wabunge waliopinga mswada huo walifoka kuhusu kuondolewa kwa vipengee vya kutangaza mali na mbinu za kuchuja wagombeaji wanaotaka kuwania nafasi za uongozi.
It is a question of where do you stand as a Kenyan? Where do you stand as an elected representative? Are you going to forward your personal views or the views of the public? If we support the views of the public as contained in this document, we are going to strengthen the leadership and integrity law.
I stand to oppose this bill.
Ni mjadala uliomsababishia dhiki bungeni waziri msaidizi Peter Kenneth kwa kushutumiwa na waziri wa uchukuzi Amos Kimunya kwa kupinga mswada huo licha ya yeye kwa upande wa serikali.
I'm not aware of the resignation of the Honorable Peter Kenneth from government. So unless he's doing it on the floor of the House, but it's obviously not expected that somebody who is serving in government and deriving the benefits of being a cabinet minister and using the front bench can then go against the same government he is serving. So again, it's part of the leadership and integrity matters we are talking about.
Even as we work in one government, we cannot be forced to conform to what we think does not conform to the rights of the majority, Mr. Speaker.
Except that there are rules that govern the freedom of expression.
Yes, that's why I've expressed my reservation, Mr. Speaker.
Wabunge hao walikamilisha mjadala huo ambapo sasa kamati ya sheria ambayo inatofautiana na baadhi ya mapendekezo ya bunge na baraza la mawaziri itaelekea kuratibu mswada huo na kuwasilisha kwa rais.
The actual final court vetting you is the members of the public, is what's called popular sovereign. The difficulty in terms of, for example, giving a commission the ability to vet an individual is that you will have difficulties in terms of objective criteria.
Lakini huku wabunge wapinzani wakionya heri kuupa nguvu bungeni kuliko kusubiri mjadala huo uwasilishwe mahakamani na Wakenya wenye hamaki. Isabella Kituri, KTN Leo.